Maandamano yamezuka katika jiji la Kansas, Missouri mwishoni mwa juma baada ya mwenye nyumba kumpiga risasi mbili kijana mweusi ambaye aligonga kengele ya mlango wao. Ralph Yarl mwenye umri wa miaka 16 alitumwa na wazazi wake kuwachukua kaka zake kutoka katika nyumba ya rafiki yao mnamo tarehe 13 ya Aprili, lakini akaenda kwa anwani isiyo sahihi. Mshukiwa alimpiga risasi Bwana Yarl akiwa katika mlango wake. Kijana huyo alipigwa risasi moja kichwani, inasema familia yake na mawakili wao. Polisi imemwachia huru mtu aliyefyatua risasi kutoka kizuizini, lakini hawajawatambua. Bwana Yarl aliruhusiwa kutoka hospitalini Jumapili na anaendelea kupata nafuu akiwa nyumbani na familia yake. Mawakili mashuhuri wa haki za kiraia Ben Crump na Lee Merritt wanawakilisha familia ya Bwana Yarl katika kesi hii. Waliwakosoa maafisa kwa kumwachilia huru mshukiwa ambaye wanasema ni mwanaume mzungu. Huwezi tu kuwapiga watu risasi bila sababu, kisa tu mtu anapokuja kugonga mlango wako. Na kugonga mlango wako sio kosa. Huyu jamaa anapaswa kushtakiwa, Bwana Crump alisema. Hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media.